Karibu tena, karibu tena mtazamaji au mwanafunzi mwenzangu katika darasa letu leo tunaangazia sisi, unajua sasa hivi kila mmoja ako mtandaoni, kila mmoja anatafuta namna atakavyo kuwa mbunifu, mwigizaji pale, msanii ili kupata pesa. Lakini sasa tunasahau kuna sheria, na ndio hiyo umetueleza kabla kwenda mapumzikoni, adhabu ni 800,000
800,000 ama miaka 10 ama zote ukishtakiwa criminal.
ama miaka 10 ukishtakiwa kwa kutumia content ya mtu mwingine,
Civil unaweza pigwa faini ya shilingi milioni 100. Kwa hivyo hakuna mwisho.
na ndio ufikie kiwango cha kupewa hiyo adhabu, labda sheria ni ndio, kisha alafu utatufafanulia tofauti kati ya haya mashirika, ni vitu gani ambavyo huruhusiwi kufanya, ama kando na hiyo kushare content ya mtu mwingine au kuiba content ya mtu mwingine, vizingiti ni gani?
Kuna vizingiti ambavyo zile ubunifu zinaangalia. Kitu cha kwanza ni violence. Je, ubunifu wako unaashiria, unatukuza violence, unachochea violence? Violence inaweza kuwa physical, inaweza kuwa verbal, inaweza kuwa against women, inaweza kuwa against watoto. Ile violence kama iko juu hautakubaliwa. Jambo la pili ni nudity, kule kuweka mwili wa msanii uchi kama alivyoshtakiwa yule Embarambamba, sababu ilisemekana kwamba na ni ukweli kwamba alikuwa anacheza ngoma huku mwili wake sehemu za siri zikitokea wazi mbele ya watu. Tatu ni jambo la mapenzi, sex. Lugha ya ubunifu wako inaashiria kuzungumza mambo ambayo hayana heshima, ya mambo ya ngono, mambo ya sex, music ya sex. Kwa hivyo lile swali wataliangalia. Alafu drug abuse. Je, wewe unatukuza kipindi chako ni cha watoto na unatukuza bangi, unatukuza sigara, unavuta ile shisha. Kwa hivyo wataangalia drug use, ile language na actions zako kama zinatukuza hayo mambo. Mwisho, horror. Wewe music yako inatukuza kuua kwa watu mamilioni kama kule Shakahola. Wewe unaambia watu vile ni vizuri kunyonya damu za watu, zile horror movies. Kwa hivyo hayo mambo ndio wanayaangalia, lakini haimaanishi kwamba hakuna sinema zinazogusia haya mambo. Sheria ndio hii leo. Ikiwa wewe music yako, taratibu zako ni za unaangalia watoto, inaitwa general, ile kila mtu anaweza angalia general exhibition. Mtoto anaweza ingia ndani wa siku moja, mtoto wa miaka 10 ataingia ndani kwa ile sinema ama kwa ile densi, mama wa miaka 50, mzee mkongwe. Inaitwa general exhibition for everybody. Kwa mfano kipindi kama Elewa Sheria, iwe ni mtoto aliyezaliwa leo anaruhusiwa kuangalia Elewa Sheria.
No.
Iwe ni kizee cha miaka 600 inaitwa general. Kwa hivyo content, mavazi, vile tunavyovalia, lazima tuwe tumefuata sheria fulani za kuvaa, lugha tutakayoitumia, ishara tutakazozitumia, ile ndio inaitwa general exhibition. Almost program za TV zote za kuanzia asubuhi mpaka mwendo wa saa 4 usiku zinakuwa general, watu wanaweza angalia pale. Ya pili, kigezo cha pili wanachokiangalia ni zile zinazoitwa PG. GE kwa TV ya utaiona imeandikwa GE. PG utaona kwenye chini ya television yako, kwenye music yako imeandikwa PG. Inamaanisha kile kipindi lazima kama mtoto anakiangalia lazima apate parental guidance. Ule mtoto hawezi achiliwa akaangalia kile kipindi peke yake, ya kwamba wewe mzazi utatathmini hiki kipindi, ngoma hii, huu mtoto ataisikia. Wewe mwenyewe uko kwenye matatu wapiga ngoma za sijui genge sijui nini na watoto wako pale, zile music na PG ambazo zinaita parental guidance. Kipengele cha tatu ni wale ambao wako chini ya miaka 16. Kuna vipindi na sarakasi za wale ambao wako chini ya miaka 16. Alafu mwisho kuna adults, zile za 18 and above. Ndio unaona kwamba vileo vya pombe vinaruhusiwa kutangazwa baada ya saa 4, wakati ambapo watoto wamelala ama watoto wako shuleni. Ikiwa unakiuka hiki, basi utafuatwa na watu wanne. Kuna ule tumesema anaitwa board, Copyright Board. Kuna jamaa anaitwa Ezekiel Mutua na ile inayoitwa Music Copyright Society of Kenya. Ile Music Copyright Society of Kenya imetengenezwa na sheria namba Cap 486 na inasema kwamba inaangalia ubunifu wa wale wasanii kama umefuata sheria. Watu wakati mmoja tulizungumza juzi na Ezekiel Mutua, nikamuuliza, mbona wasanii wanakuchukia? Mbona wasanii wanapiga mayowe, wanakuita the moral priest? Music Copyright of Kenya kazi yake ni kuangalia kwamba ile muziki yako unapiga inaambatana na mila na desturi za Mwafrika, inaambatana na heshima za mtu. Kwa hivyo mara nyingi utamuona yule Ezekiel Mutua anakuambia wewe toa ngoma hii, ukikataa jina lako linakwenda kwa ile board ambapo utaitwa summons. Nasikia ule Getumbe alipoitwa alikataa. Sasa hivi tunavyozungumza ako ndani, ashakamatwa na atashtakiwa kesho. Kwa hivyo wale wana nguvu za kisheria kuangalia kwamba ule ubunifu wako, artistic zako, ngoma zako zinafuata katiba. Kwa hiyo sheria ambayo kisha wale wanapeana licenses, na tutaingilia kwa licenses sababu nishaona kila mahali leo mtu ana simu yake anajifanya yeye ni mwimbaji, ana record reels, ana post. Je, wewe wajua ile filamu unayoitengeneza unahitaji license? Kisheria, Zubeda, hakuna mtu anahitajika kutengeneza filamu, na filamu inaweza kuwa ni ya kupungia watu mkono tu na kuweka kwa Facebook. Hiyo ni filamu.
Na wale tunaona na kamera kila mahali mjini.
Ndio maana leo nawafundisha. Kuna ile asasi ya serikali inaitwa Kenya Film Commission. Ile kazi yake inaangalia ni commission, na chini yake kuna Kenya Film Classification Board. Ile Kenya Film Classification Board, sikiza ndugu yangu, utaniambia Omari leo wewe umechanganyikiwa. Imetengenezwa katika Cap 222 sheria za Kenya. Inasemaje? Filamu yako kama ni filamu unayoitengeneza kwa siku zaidi ya siku, filamu ya siku 2, filamu ya siku 3, unalipa shilingi 15,000 kwa kale ka filamu. 15,000 serikali inapata. Wewe uliye pale Kenyatta Avenue unapiga filamu zako, una hiyo license. Utaniambia mimi ukuja tu Sunday. Haya, ikiwa wewe unafanya one day filming ni shilingi 1,000 kwa siku. Lazima uwe na ile license. Na ile license unapewa 48 hours before. Kwa hivyo leo ujue kwamba wakati Embarambamba alikuwa anaitishwa milioni 6 ni kwa sababu alikuwa ametengeneza filamu 1,000 na hakuwa amelipa shilingi 1,000 kwa kila filamu. Sheria hiyo si yangu hiyo, sheria inasema pale, inasema kwamba wale ambao ni agents, Omari ameimba sarakasi zake, wewe ni agent, license yako ni 12,000 shillings kwa filamu moja. Ile filamu wanaangalia kama inachukua less than 15 minutes. Kwa hivyo zile reel unafanya hivi, unainua mikono juu, unasema wewe ndio jogoo, lazima ulipe Fedha kwa serikali. Alafu distributor 3,000. Wewe unabeba zile vitu za msanii, unachukua Kitui, unachukua Nyamira, unachukua Mombasa, 3,000. Wewe exhibitor, wewe ndio unafanya exhibition license shilingi 2,000, na hizi zote zinatolewa within 15 minutes. Kwa hivyo kitu ninachoambia wasanii, moja, lazima ukuwe registered kwa Ezekiel Mutua ndio upate royalties. Bila hizo wewe utakufa maskini, hutapata chochote. Pili, ule ambaye ni msanii lazima uwe na license. Msivurutane bure na kina Sakaja mkavurutana na serikali kuu kwa sababu hauna license. Tatu, zile license ndizo zitakazokufanya uepuke serikali isikukamate. Mwisho, wewe ambaye ni msanii ambaye tunazungumza na wewe, hakikisha kwamba usanii wako haujapita mipaka. Yale manguo zako unazozivaa lazima ziwe zinakubaliana na mtindo ambao serikali inasema unahitajika. Ikiwa wewe utakosea hayo, basi utakuwa umekosea sheria zifuatazo: Katiba ya Kenya, Film and Stage Plays Act 2022, Miscellaneous Amendment Act ya 2009, Kenya Communications Amendment Act ya 2008, Kenya Communication Broadcasting Regulation 2009, the National Cohesion and Integration Act. Hii ni muhimu Zubeda, sababu mtu atakuwa naimba anatukana kabila fulani ama anasema anadunisha jinsia fulani, huenda fujo ikatokea, watu wakauana. Kwa hivyo huwezi kubaliwa kuimba nyimbo ambazo zinaleta chuki baina ya Wakenya ama Kenya na mataifa mengine. Pia sheria ya ile inaitwa Alcoholics Drinks and Control Act, huwezi onyesha watu vile unakunywa chang'aa na ikubaliwe. Sexual Offences Act, wale watoto, mambo ya kuonyesha pornography haiwezi kubalika katika media ama katika social media. The Children's Act pia inakuja hapa inasema kwamba ikiwa watoto wako lazima uweze kuchunga usiende pale. Na mwisho tuna sheria mwisho inaitwa Kenya Film Commission Board Guidelines 2012. Kwa hivyo ni chungu nzima za sheria. Msanii, mwanabiashara, mtazamaji, mpendwa wa usanii, sheria zimewekwa kulinda kila mmoja.
Haya, aliye na sikio amesikia, kwa sababu siku hizi kila mmoja amekuwa content creator.
Kila mtu.
Kabla kuweka mtandaoni au kuweka kwenye runinga au kusambaza, zingatia, jiuliza kama umezingatia sheria. Mmoja anauliza, tuna dakika kama 9 hivi za kujibu maswali. Vipi Zubeida na Omari? Hatujambo.
Hatujambo.
Mimi ni msanii kutoka Nakuru, nimetengeneza logo zaidi ya 10 kwa bei ambayo inaruhusu matumizi iwapo ni mimi nahusika, ila baada ya muda wateja wanakiuka.
Aha.
Ni ghali sana kupatent na pia kufuatilia kesi kuhusu matumizi mabaya kwa kazi.
Chukua hizo logo, patent them, kisha hakuna mtu atakubaliwa kuitumia. Wewe ushaiona logo ya KCB ikitumiwa, ushaiona jukwaa la KTN likitumiwa na media houses zozote, ama Elewa Sheria ama KTN.
Anasema lakini bei ghali.
Kumbuka KTN logo worldwide haiwezi tumiwa. Na wewe nenda pale weka zako Nakuru, utapata fedha. Nikipita huko nikienda Nyamira nitakuwa na kusalimia na kwambia ushauri wetu waelewa sheria ulikufaidi.
Umesikia? Najua ni ghali kupatent labda, lakini na ile bei ambayo utaitumia.
Lakini faida ni kubwa kuliko
Mwingine amesema ni vipi mtu mmoja apewe copyright ya neno la kawaida kama ala? Hiki ni kishangao cha Kiswahili na si yeye pekee hushangaa. Huyu ni Nyaga akiwa Embu.
kuna sheria taratibu pale, chochote chaweza kuwa patented. Wewe bora uonyeshe umetoa ile ala ni la Atwoli, wewe chukua lako, wacha kupiga kelele.
Mimi naambianga watu wacha kulalamika, ule ashatangulia, wewe nenda tengeneza lako.
Mwingine anauliza, Zubeida uliza mwalimu kuhusu mziki ambazo zinatumia lugha mbaya ama matendo mabaya kwa video zao. Je, copyright ndio inafaa kuregulate ama ni Kenas Kiptoo?
Copyright wata regulate, music copyright wata regulate, wote wata regulate. Hata polisi pia wana nguvu za kuregulate. Na wewe msanii una haki ya kushtaki. Kumbuka, usinyamaze unaona ngoma ambazo hazina heshima zikichezwa kwenye vyombo vya habari.
Na kuna mmoja ameuliza, ni boss kutoka Nyamira, tunapenda kutumia mziki TikTok sana kupost, je, ni hatia?
Ni hatia. Utapost music yako kwa TikTok, lakini huwezi chukua music ya mtu mwingine ukajifanya wewe ndio umeimba. Utashtakiwa na utalipa.
Na labda nikirudi kwa lile la kupatent, mtu anafanya wapi? Ni mamlaka gani?
Hapa Kefis, hapa Mombasa Road hapa mbele tu utakwenda pale kwa board, utaonyeshwa kwa patent rights vile wanafanya hiyo kazi.
Na umetueleza unaweza kupatent kitu chochote.
Chochote ikiwa umequalify utapata.
Mwingine ameuliza swali tofauti, ukienda kotini bila kuwekwa kwa criminal register utastaki nani? Ni Kirwa akiwa LD.
Kirwa criminal unaenda kwa polisi, lakini kama ni civil unaenda kotini na wakili wako ama we mwenyewe. Mashtaka yote ya criminal huanzishwa na serikali ya Kenya, polisi, EACC na kadhalika.
Mwingine anasema nina shida ya shamba ambayo nina title lakini mtandao wangu unaleta shida hapa. Kuna mmoja pia alikuwa ameuliza endapo watoto wamefiwa, alafu ni vipi, ni sheria gani inaweza kuzingatiwa ili kuhakikisha kwamba wanapata haki hasa kugawiwa mashamba?
Sheria iliyopitishwa ya watoto sasa inalinda mali ya watoto. Ile law of succession pia inalinda mali ya watoto wa marehemu. Kwa hivyo sio kama zamani imesemekana na katiba kwamba ule atakayerithi mali ya mzazi aliyefiwa ni mama na watoto wake, ama baba na watoto. Wale walikuwa zamani wanapewa urithi, marafiki na kadhalika, katiba imewaondoa. Kwa hivyo mali sasa yamo kwenye familia.
Mwingine anauliza kwa nini serikali haijashughulikia watu ambao wanatumia picha za aibu kwa Facebook? Ni Wekesa akiwa Kisumu.
Serikali imefanya juu chini kujaribu kuondoa hizo picha. Katika ofisi ya DCI kuna ofisi inaangalia yale mambo, haswa mambo ya watoto pedophiles. Wewe mwenyewe umechukua hatua gani? Mara nyingi mimi naambia watu, Zubeda, tusije tukaambia serikali imefanya nini. Pia sisi tuna jukumu kuionyesha serikali kwamba huyu amekosea, kisha serikali itachukua, na iwapo serikali haitachukua, tutumie ujumbe katika Elewa Sheria. Tutaweza kumuuliza Inspector General of Police, tutaweza kumuuliza Dr. Ezekiel Mutua, tutaweza kumuuliza wale serikali, wale ambao wanapewa jukumu ya serikali kufuatilia yale mambo.
Na mwingine hapa anasema hujambo, babangu mzazi aliuza shamba letu na sasa hatuna shamba. Na hilo shamba alikuwa amepewa na nyanya, hata hana title deed. Kwa sababu ile title deed inasoma jina la nyanya. Please wakili nisaidie, hata kama nikukulipa nitakulipa, amesema. Ni Ken akiwa Karen.
Sheria inasema kwamba hutazuia kama mtoto babako kuuza shamba, hutazuia. Kwa hivyo hilo ndilo jibu mbaya, sababu katika kesi ya Kirima wale ambao ni vijana wake walijaribu kuzuia, mahakama ikasema kwamba ana haki ya kuuza lile shamba hata kama alipewa. Wewe ulichukuliwa shule, umejinunulia lipi? Lakini tutaongea baadaye.
Haya, kwa hivyo nitampa namba yako. Mwingine anasema tunawapata sambamba hapa Kisumu. Asante sana.
Asante Kisumu.
Mwingine anauliza swali kwa mwalimu, nikitumia picha ya mwalimu Omari iwe kama picha kwa profile kwa Facebook yangu, je, ni hatia? Pili, je, ni hatia kupigia filamu mahala popote? Ni Jeff wa Kisumu.
Mimi sitakushtaki kutumia picha yangu, lakini ni hatia kwa watu wengine. Lazima upate, unajua wewe ni fan wangu na kupenda na kushukuru kwa sababu unataka kutumia picha yangu kwenye status yako.
Pili, umeuliza swali, je, unaweza kupiga picha zako mahali popote? Hapana. Kuna zile prohibited areas kama State House, kama airports, kama military installations, huwezi kubaliwa kupiga zile picha pale. Shule za watoto, mambo kama yale. Kwa hivyo kuna mahali huwezi ruhusiwa. Pili, kwenye watu wanapostarehe. Nimeona watu wako kwenye mavilabu, mtu anakunywa pombe zake pale, unapata watu wanapiga mapicha pale. Ni hatia kupiga mtu picha bila yeye kukupa consent. Kwa hivyo ndio maana nimekwambia wewe usianze kuchukua picha kila mahali. Chukua picha in a public place, not in a private place and not in a restricted area. Na picha ile usitege mtu akitoka pale unamuiba ile picha bila yeye kukupa idhini.
Mwingine anasema ni Fred Wafula Kaoya kutoka Mount Elgon. Wakili, hapo umesema ukweli. Asante. Mwingine anasema Zubeda na mwalimu hamjambo. Mwalimu, fafanua tofauti ya gushi na ya kweli. Nitajua vipi ili nisikamatwe na sheria? Ni Francis wa Kiambu.
Gushi ni vitu zinafanana na ile ya ukweli. Plastic zimetengenezwa generic ambazo sio original, sio genuine. Na kitu genuine ni kama KTN News, ni TV station ambayo ni genuine. Hizo zingine utapata ni gushi.
Mwingine anasema mtu aliingilia bibi yangu kimapenzi kwa nyumba yangu but sina shahada. Please, naweza kushtaki?
Hutashtaki katika taifa la Kenya, adultery sio offense. Ilikuwa Uganda ikashindwa kulindikazana. Makosa ni ya mama. Adhabu yake kama ni wewe bwana ama bibi ni divorce. Lakini nimetoa hadhari, msipigane mkauana, sababu femicide zimejaa. Wiki tatu tumezungumzia hali ya hatari ya watu kuuana kwa sababu ya ndoa, mapenzi kwenda sege mnege. Tafadhali ndugu yangu, wewe toka, ondoka. Wanawake ni wengi ulimwengu, wanaume ni wengi ulimwenguni, msiuane. Maisha ni matamu.
Mwingine anasema bibi akimwachia bwanake mtoto warudi waachane. Bibi ako na ruhusa ya kumdai mtoto.
Watoto wote ni wa baba na mama, kila mtu wanatoshana, baba na mama wanatoshana. Sheria sasa haisemi kwamba, mliona juzi mahakama imesema kwamba sio lazima mtoto akae na mama. Itaangaliwa what is the best interest ya ule mtoto. Kama mama ni mlevi hawezi pikia mtoto, baba ndiye anapika, basi yule mtoto atapewa, hata kama ni wa siku moja, atapewa baba. The best interest principle ndiyo inaamua nani kati ya baba na mama atapewa mtoto.
Na haya yanahusu watoto, kwa hivyo nitayauliza yote mawili. Kuna wimbo za kupromote immorality, watoto sasa wanaimba ni lugha ya mama. Ni Kima akiwa LD, tunaweza fanyaje? Mwingine anasema kuna sheria ya kulinda picha za watoto au wanafunzi wanaopigwa picha na walimu kisha wanasambaza kwa WhatsApp kwa dakika chini ya moja.
Watoto picha zao zimekuwa protected. Kwa hivyo na wewe ukipiga picha na watoto kuwaweka kwenye mitandaoni ni hatia. Pili, heshimu walimu, wacha mambo ya kupiga watoto na walimu, watoto wale, watoto wakae wasijulikane. The innocence of children is interfered with.
Na alikuwa anasema wale ambao nyimbo zinasambazwa zina lugha chafu, watoto wanaimba kila mahali.
Watoto wawe waelekezwe, hawatakamatwa washtakiwe. Sisi kama wazazi, sisi kama watu wakubwa, sisi kama walimu tuna jukumu la kuambia watoto mieleko ni kufuata hivi, na wale wanaotunga zile ngoma washtakiwe na kukamatwa. Nitumie hiyo namba, nitatumia Ezekiel Mutua, hao jamaa watakuwa watakamatwa kesho, hizo ngoma ziweze kutolewa.
Naam.
Tulinde jamii, tulinde ubunifu, tulinde talanta, sababu the future of Kenya music industry and talent industry is heading to be bigger than Hollywood.
Naam. Asante mwalimu.
Asante.
Nikiongeza nitaharibu. Namuona pembeni Ali Manzu na taarifa za KTN leo, au ni kaka Yeri. Naomba nimpishe aweze kutuarifu na taarifa zinazogonga vichwa vya habari. Mungu akijalia tukutane kesho kwenye matangazo mengine. Jina langu ni Zubeida Kananu na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.
Asante.